Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya sakata kubwa katika michezo ambalo limekuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na kitendo cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuingia mkataba na kampuni ya Haier wa kuidhamini klabu ya soka ya Yanga kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mkataba huo una thamani ya bilioni 1.5. Sasa kwa upande mwingine, kupitia mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Yanga ambaye anaidhamini Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu, SportPesa, ameweza kuibuka na kudai haki yake kwa sababu ye bado ni mdhamini mkuu. Kwa nini logo yake iweze kubanduliwa katika jezi ya mbele ya klabu ya soka Yanga na kuwekwa logo ya Haier? Sasa SportPesa wao wamesema kwamba kitendo hiko wanakikemea na kwamba wataifikisha Yanga katika sheria, ambapo kule watakwenda kuisema Yanga kwamba imekiuka mkataba. Kwa hiyo waliweza kuipa Yanga siku 3 kuweza kuondoa logo ya Haier. Mara baada ya hapo warudishe logo ya SportPesa ama waweke logo ya Visit Tanzania kwa ajili ya michuano ile mikubwa ya kimataifa ya kombe la shirikisho. Sasa kupitia Yanga wameweza kuwajibu SportPesa siku ya leo muda huu tunavyoongea. Yanga wanasemaje? Wanasema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unasikitishwa na tamko lililotolewa na mdhamini wetu mkuu SportPesa likitushutumu klabu ya Yanga kukiuka makubaliano ya kimkataba kwa kuzindua jezi maalum ya mashindano ya kombe la shirikisho la CAF yenye nembo ya mdhamini mwingine Haier. Klabu inapenda kuutaarifu umma kwamba inatambua na inaendelea kumtambua SportPesa kama mdhamini mkuu na itaendelea kuheshimu vigezo na masharti vilivyosainiwa kwenye mkataba. Hivyo basi ni muhimu kuelewa kuwa haki ya SportPesa kwenye nafasi ya mbele ya jezi siyo haki isiyo na mipaka, absolute right, kama ilivyoelezwa kwenye tamko la SportPesa. Haki yao ina mipaka kulingana na sheria ya kanuni za mashindano ambayo klabu ya Yanga inashiriki. Yanga inaendeshwa kwa kufuata sheria na kanuni za TFF, CAF na FIFA ambazo ziko juu ya makubaliano binafsi ambayo klabu inaweza kuyaingia na wadau mbalimbali ikiwemo SportPesa. Mwongozo wa CAF kuhusiana na klabu zinazoshiriki mashindano kombe la shirikisho la CAF kwenye hatua ya makundi unazuia matumizi ya udhamini wa kampuni za michezo ya ubashiri, yani betting. Uongozi wa klabu ya Yanga uliwajulisha SportPesa juu ya matumizi ya nembo ya Haier kama mbadala wa udhamini kwenye mashindano ya CAF. Taarifa hiyo ilizua mjadala, ingawa mjadala huo haukuwa na mashiko kwenye mkataba. Mnamo Januari 27, 2023, SportPesa waliandikia klabu ya Yanga juu ya matumizi ya nembo mbadala sportpesa.com ambayo inamaanisha ambayo inasimama badala ya SportPesa Soka. Nembo hii ilikataliwa na CAF kwa msingi ule ule kuwa ni mshirika na SportPesa. Yanga wakaendelea kusema hivi: kwa kuwa mdhamini wetu mkuu SportPesa anazuiwa kikanuni kwenye mashindano ya CAF, mkataba kati ya Yanga na SportPesa hauzuii klabu ya Yanga kutafuta mdhamini mbadala kwenye nafasi hiyo. Hivyo basi klabu ikaamua kuingia makubaliano ya udhamini na kampuni Haier kwa ajili ya mashindano ya CAF pekee. Kwa maelezo hayo, klabu inathibitisha kuwa haijavunja kipengele chochote cha mkataba wake na SportPesa. Mnamo saa 1:52 usiku wa tarehe 30 Januari 2023, siku ya uzinduzi wa jezi maalum kwa ajili ya michuano ya CAF zenye nembo ya mdhamini Haier, klabu ilipokea barua pepe kutoka kwa mdhamini wetu mkuu SportPesa wakieleza klabu kutumia nembo ya Visit Tanzania kwenye nafasi ya mbele ya jezi kwa ajili ya mashindano ya CAF na ikishinikiza klabu kuhudhuria uzinduzi wa jezi hizo siku inayofuatia tarehe 31 Januari 2023 saa 5 asubuhi kwenye ofisi zao. Klabu ya Yanga ilitafsiri maamuzi haya ya SportPesa ni kitendo kisicho na mantiki na chenye dhamira ovu na kinachokiuka makubaliano ya kimkataba kwa pande zote mbili. Klabu ya Yanga inatambua kwamba nembo ya Visit Tanzania sio chapa wala mpango wa mdhamini wetu SportPesa, hivyo tusingeweza kutumia nembo hiyo bila maridhiano na mmiliki wa nembo hiyo. Klabu inapenda kujulisha umma kuwa hatuja Tafutwa na taasisi yoyote kuhusiana na matumizi ya nembo ya Visit Tanzania. Hivyo hatukukataa kutumia nembo hii kama ilivyoelezwa na SportPesa. Tunapenda pia kuukumbusha umma kuwa klabu yetu ilishawahi kutumia nembo ya Visit Zanzibar and Kilimanjaro kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu kwenye mashindano ya CAF msimu uliopita. Hivyo basi hatuna dhamira kukataa kutumia nembo ya Visit Tanzania msimu huu. Tamko la SportPesa kuwa klabu ya Yanga imekataa kutumia nembo ya Visit Tanzania lina taswira ya kuonyesha kuwa klabu ya Yanga imekosa uzalendo na lina nia ya kuigombanisha klabu ya Yanga na serikali pamoja na wananchi wake. Klabu ya Yanga inawasisitiza kuwa hatukubaliani na kashfa ya aina hii kwa namna yoyote ile. Uongozi wa Yanga unaendelea kusisitiza kuwa haujakiuka makubaliano yoyote ya kimkataba kati yetu na SportPesa na hakuna nia ya kufanya hivyo. Mkataba huzuii klabu kutumia nembo ya mdhamini mwingine itakapotokea mazingira yanayoizuia kutumia nembo ya mdhamini mkuu. Hivyo basi uongozi wa klabu ya Yanga una utaarifu umma kuwa jezi zetu zenye nembo ya Haya zitatumika kwenye mechi za mashindano ya kombe la shirikisho la CAF pekee. Hiyo ni taarifa kutoka Yanga wakiendelea kuthibitisha kwamba wataendelea kutumia nembo ya Haya. Kama ni mdau wa soka, nenda kachambua hapo katika eneo la komenti kuhusiana na kinachoendelea kati ya SportPesa na Yanga dhidi ya Haya. Nenda eneo la komenti la komenti. Asante, bye bye.